Mambo vipi mtazamaji, karibu sana kwenye exclusive interview. Leo niko na Sheikh Sharif Majini bana. Leo ni chungu si cha 28 27 leo.
Leo chungu 28.
28. Pengine mwezi wa Ramadhani kwako wewe ni mwezi wa namna gani hasa, na mpaka sasa hivi unaonaje mwenendo?
Mwezi wa Ramadhani ni mwezi mzuri, umekuwa na changamoto nyingi. Tumeona watu wamejitokeza misikitini wengi. Tumeona watu wametoa sadaka vya kutosha. Tumeona watu wamefuturisha vya kutosha. Kwa hivyo saumu ni ya Mwenyezi Mungu na mlipaji ni Mungu. Kwa hiyo tunategemea Mungu atatulipa kila la kheri.
Nimekutafuta leo, nataka nipate maoni yako. Umekuwa ni shehe ambaye unaheshimika sana kwa Tanzania, na moja ya maswali ambayo sasa hivi yameibuka sana ni namna ya hizi iftari ambazo zinafanyika hapa mjini. Wengi watu wanasema kwamba hasa wasanii wetu Diamond, Alikiba, iftari zao zimepondewa sana, wengi wakisema kwamba wanaita mastaa wanawafuturisha badala ya kuita watoto yatima na watu ambao hawana uwezo waweze kuwafuturisha. Kwako wewe hasa kwenye hili una lipi la kuzungumza?
Mimi kama mimi, futari ni kumfuturisha mtu aliyefunga, lakini kuna chakula. Na futari zimekuwa na malengo. Kama futari ina malengo kwamba watu wafuturu na baada ya kufuturu kwamba kuna jambo fulani ambalo la kimaendeleo, naunga mkono. Mfano futari ya GSM juzi amefuturisha, alafu akachanga zaidi ya milioni 700, 800, 900 kwa ajili ya watoto wenye tatizo la miguu, fundo la mguu. Hii futari ni kongole. Lakini hata futari aliyofuturisha Diamond juzi ilikuwa na malengo katika taasisi yake. Sababu Diamond sio shekhe, sio imamu. Diamond ni kijana wa kawaida katika shughuli zake za kimziki. Kwa kama kaamua mwenyewe na taasisi yake afuturishe, jambo zuri, kafuturisha, lakini nikaona katoa bahasha kwa watoto yatima. Kwa hiyo Diamond nampongeza kwa hilo, kwa futari yake kufuturisha watu, lakini kuwaita wale watoto yatima pale mimi nampongeza, kwa sababu wakishukuru wale Mungu anamzidishia. Haya mengine ni ya wanadamu kusema sijui nina saumu ni ya Mwenyezi Mungu, sio yangu mimi wala yako wewe. Asaumu li wa ana ajizu bi. Saumu ni ya kwangu na mimi ndo mlipaji. Kwa hiyo utakapokuja kusema si fulani hajafunga, fulani kafunga, wewe mwenyewe umefunga? Vile vigezo umevifikia? Kwa cha msingi mwezi huu kila anayefanya kheri kwa namna yake aifanye, ila tunawasihi sana. Futari badala ya kuwapa matajiri, wapeni hata maskini, kwa sababu sio kwamba ukimfuturisha tajiri upate thawabu, unapata thawabu yako japo kwamba nyumbani anacho, ile thawabu ya kufuturisha unaipata. Naam.
Wengi wamehoji pia kwamba wanaalikwa hata wale ambao sio Waislamu, kwa maana dini zingine pia wanaenda kufuturisha, na hata pia wengine ambao sio Waislamu pia wanaandaa iftari na watu wanaenda mashehe wanazungumza pia kwenye hili pia. Iftari inataka watu wa namna gani hasa? Ni Waislamu tu ama pia ambaye sio Muislamu pia anaweza kaandaa iftari, na pia waalikwa pia watakuwa ni wale waliofunga tu? Kwenye hili koje?
Kwanza makosa, kwa sababu unaposema kwamba futari ni kwa ajili ya Waislamu tu, futari sio kwa ajili ya Waislamu, futari ni kwa ajili ya mtu aliyefunga. Ila sasa kushiriki chakula unaweza ukamuita mtu yoyote, sababu unapopata kwa moja la tende tayari nimefuturu, kinachofuata ni chakula. Lakini pia mimi na jirani yangu ambaye naishi naye vizuri, ni Mkristo sio Muislamu, kumwalika aje ajumuike na mimi aone tamaduni na nidhamu ya dini ya Kiislamu ni kheri, kwa sababu nishamwona mtu mimi kasilimu kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tu, kwa utaratibu wetu wa kufuturu pamoja, kuzungumza maneno mazuri, kuwa na nidhamu katika mwezi huu. Kwa hiyo futari kumwalika Mkristo sio kosa. Ni futari tunahitaji kwa sababu ya kile kipindi kinacholika ni magharibi baada ya adhana, lakini ni chakula kwa maana kumwalika mtu mwingine aje kupata kile chakula baada ya wewe kufanya kufuturu. Adhana inalia, tunakula tende, tunaswali pale magharibi, tukishaswali ndio tunaingia tunakula. Lakini tunaposwali tayari tumeshafuturu. Utaratibu huko duniani kote, adhana inalia alafu mnapewa dakika 5 za kula tende na maji. Kwa hivyo sio kosa mimi kukualika wewe Mkristo kuja katika chakula ambacho chakula hicho mimi naita futari, wewe kwako ni chakula, sababu wewe hujafunga.
Niliona pia Alikiba kwenye hili paka ilibidi azungumze, akasema kwamba namnukuu Sheikh Sharif Majini nani, Dr. Sule alisema kwamba wamekosea, na Alikiba akasema basi kama kuna aya ambayo inazungumza haya kwamba hairuhusiwi basi hebu tutajiwe pia. Unadhani kwenye hili kwa nini mpaka inafikia hivi?
Alikiba hajakosea, yuko sawa kabisa na yuko sahihi kabisa. Dini hii sasa hivi imekuwa na mashehe kwenye mitandao wengi. Mashehe tuliokuwa wengi ni mashehe wa kwenye mitandao. Kazi yetu ni kukosoa na wala hatutaki kulingania. Unachotakiwa mtu mlinganie, ud'u Mlinganie mtu katika njia ya Mwenyezi Mungu bil hikmati wal mau'izati hasana, kwa hikma na mawaidha aliyokuwa bora. Kama ulimuona Alikiba akakosea, kwanza Alikiba akakosea nini? Ye kaitisha iftari ya Crown, taasisi yake kwa ajili ya watu wake. Taasisi ile ni mpya hapa Tanzania. Kwa hivyo kaona afanye ikramu ya chakula na kumkirimu mtu upangiwi, ni mapenzi yako. Usinipangie mimi kwamba mkirimu mtu fulani. Kumkirimu mtu ni mapenzi yako, na mapenzi yako ni wewe na Mungu wako. Itakiwa wewe unipangie mimi. Umeshaelewa? Ila ni shauri kwamba shekhe, hiki ulichofanya ni kizuri, mwakani Mungu akikujalia fanya kizuri zaidi ya hichi. Alikiba hajakosea, Alikiba yuko sawa kufuturisha, hajakosea. Na Alikiba anafanya mambo mengi ya kheri kwa sababu ni mtoto wa Kiislamu yule, hata msikiti kajenga. Ila kwa sababu miaka hii mashekhe wengi tunatafuta mitandao kwenye simu, kwa hiyo mimi ni vepesi zaidi kumhukumu mtu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu Alikiba hajakosea, afutulishi.
Okay, sawa. Ukosa ukizungumza hili pia, kuna shehe moja pia huko Kenya anaitwa Izu, kitu kama hicho jina lake, na amekuwa pia na yeye akizungumza sana kuhusu haya mambo huku watu hawako sawa na hili na wengine pia ambao umekuwa ukiwataja pia. Tunatambua vipi hawa mashehe kwamba sio wa ukweli na lengo lao ni kufitinisha na kupotosha pia? Tunajuaje?
Kutambua kwamba mashehe hawa sio wa kweli, kwa sababu shehe huyu akizungumza hiki anapingwa na shehe mwenzie, na huyu naye akizungumza hiki anapingwa na shehe mwenzie. Jambo moja kubwa ni kupingana mashehe kwa mashehe. Huyu anamuita huyu muongo, huyu anamuita huyu hajasoma, huyu anamuita huyu hana elimu. Sasa tumfuate nani? Nyinyi wote mmesoma kutoka Maka na Madina. Elimu imetoka Maka, Uislamu umetoka Maka na Madina. Hakuna Uislamu uliotoka Tanzania wala Kenya. Sisi Uislamu tumeuchukua huko ukaja hapa. Au mashehe wenyewe huko duniani wanapingana, maimamu wanne wanapingana. Cha msingi we kaa katika dini yako kwa ikhlasi, kumtegemea Mungu, au mashekhe wafate, lakini kuwa zaidi karibu na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukiwaendekeza huyu atakuingiza motoni, huyu atakupeleka peponi, huyu atakuweka katikati baina ya moto na pepo. Yaani motoni hakuingizi wala peponi hakuingizi. Yaani wewe unawekwa katikati. Ndo kazi ya mashehe hao. Hawana kazi nyingine zaidi ya kukaa tu katika mitandao na kuhukumu watu. Si unaelewa vizuri? Lakini ukifata borito la macho yao wanayoyafanya katika majumba yao na katika maeneo yao ni hatari kuliko wanayokosoa katika mitandao ya kijamii. Yeah.
La mwisho tumalize. Juzi nimeona Mwijaku alikuwepo Maka, alienda kwenye ibada huko, na moja ya clip ambazo kwa zikitembea sana alionekana akizungumza kwamba Tanzania iwe ni uchaguzi uwe mzuri na nini, pia akawa anazungumza maneno mengi sana pale. Watu wakasema kwamba anachokifanya Mwijaku ni kama ana show off hivi, dini itakuwa uzungumze katika staha. Watu wanasema kwamba kila anachokifanya inakuwa Uislamu hautaki vile. Nadhani clip inawezekana uliona pia. Utakuwa mtu weje hasa ukienda Maka na kila alichokifanya Mwijaku
Siwezi kumsema vibaya Mwijaku. Mwijaku amecheza pati yake kwa sehemu yake. Mwenyewe amejitetea kusema kwamba anautetea Uislamu, anautangaza Uislamu. Clip imeenea. Mimi mwenyewe na mahaba ya kwenda nikashike Kaaba, na inshallah pengine Ramadhani ikiisha nitaenda. Kwa hivyo alichofanya Mwijaku si kosa. Kosa lake nini? Watu wanaenda pale, kuna mtu kaenda Maka pale kaomba Mwenyezi Mungu amjalie apate gari Lamborghini, inaitwaje hii?
Lamborghini.
Lamborghini. Kaomba yeye, kaenda kuomba pale apate ile tu. Kuna mtu anaenda Maka anamuomba Mwenyezi Mungu apate utajiri tu. Kuna mtu anaenda Maka kwa ajili awaibie watu pale kwenye Kaaba. Kwa hivyo kama Mwijaku kaenda kuiombea nchi, mimi nampongeza. Tena nampongeza vizuri, na asisikilize maneno ya watu. Hii dini sasa hivi kila mtu anatoa fatwa. Muhukumu ni Mungu. Yeye hajafanya shiriki wala hajafanya makosa. Kaiombea nchi amani, kamwombea Mama Samia ashinde, na kweli tunataka Mama Samia ashinde kwa sababu ameleta amani katika hii nchi. Kwa hivyo kosa la Mwijaku, kwa sababu wao wanamuona Mwijaku jinsi alivyo na uchalechale wake na maneno maneno yake, kwa hata akiongea serious anaonekana kama anafanya uchale. Lakini huko serious hiyo kujirusha Maka, mbona dunia nzima tunawaona watu wanajirusha wako Maka, wanarusha kwenye mitandao, watu wa kila namna. Tunawaona wanajiposti wako Maka. Kwa hiyo Mwijaku yeye kujiposti ndio iwe kosa? Sikaishika Kaaba anaomba, hakuna kosa pale.
Watu wanasema kabla ukifika pale basi itakuwa kidogo maneno yako yawe yenye star kidogo.
Maneno ya staka yaongea moyoni, yale aliyoyaongea pengine moyoni kaongea maneno mazuri zaidi kuliko yale. Na uwezi kunipangia mimi nikienda Maka nikaombe nini? Pale tunamuitikia Mwenyezi Mungu rabbaika Allahumma rabbaika. Tunamuomba Mwenyezi Mungu rabbaika la sharika lak innal hamda wa ni'ma. Maana unamuomba Mwenyezi Mungu ndio sehemu pekee pale huwezi kupata fursa kama ile. Alichofanya Mwijaku yuko sahihi. Nenda nawe kaombe. Ukiona kaomba kimakosa na wewe nenda kashike jiwe kaombe vizuri.
La mwisho kwa watu ambao wanatazama sasa hivi, na lipi la kuambia?
La kuambia, naomba tumalize Ramadhani kwa amani na tusherehekee sikukuu kwa amani na tujitahidi tusifanye maovu kipindi ambacho tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuzidi kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tusiaidike, tusibabaike na kuhadaika na mashehe wa kwenye mitandao. Sisi mashehe wa kwenye mitandao mtuvumilie. Leo tunaongea hili, kesho mtu anaongea hili. Nendeni kwa mashehe wakubwa mkae mnapotaka fatwa na sio fatwa za kwenye mitandao. Tumeelewana vizuri eh? Inshallah nawatakia Ramadhani karim, Eid Mubaraka.
Asante sana.
Sawa sawa, shehe wangu, tukisalia hapo hapo tukimalizia malizia, tunaenda kuingia kwenye sikukuu ya Eid kama ulivyosema hapo, watu waachane na maovu. Lakini kama tunavyojua mwezi huu watu wamejiweka mbali kabisa na maovu, na imezoeleka kwamba ukishaingia Eid watu wanasema ndio fungulia mbwa ile, kwamba watu wametoka kufunga, lakini the way tunakutana na situation mbalimbali, especially watu wanafanya zinaa. Tunataka neno lako kutoka kwako Sheikh. Je, ni sahihi kwa mtu ambaye alifunga mwezi mzima alafu and then sikukuu ya Eid akaenda kufanya zinaa, na inavyosemekana kwamba ukifanya zinaa siku ya Eid, Ramadhani viungo vyako vyote vimefutika? Tunataka uliweke sawa ili Sheikh.
Hatusemi Ramadhani yako imefutika kwa sababu Mungu amesema saumu ni ya kwake na yeye ndo mlipaji.
Ndio.
Napokusahihisha ni moja tu, ukifanya zinaa siku ya Idi ni sawasawa na mtu aliyezini siku ya Kiyama.
Ndio. Ndio.
Eh?
Ndio.
Yaani ukifanya zinaa siku ya Idi ni sawasawa na mtu kama ambaye amezini siku ya Kiyama, yaani ile siku ya kisimamo ile tunaenda kwa Mungu, ndo sawasawa na mtu anayefanya zinaa siku ya Idi, ndo kosa lake hilo.
Ndio.
Kwa hiyo ni kujichunga tu. Siku ya Idi unatakiwa ujichunge, na sio siku ya Idi, na siku zote tu. Sisi ni binadamu hatujakamilika. Ni siku zote tu. Kwa hiyo siku ya sikukuu hutakiwi kufanya maovu kabisa, kwa sababu ile siku unapofanya maovu adhabu yake ni kubwa mno. Adhabu yake ni kubwa mno. Watu wajichunge. Kwa hiyo jichungeni siku za Idi, kama mliweza kujichunga siku 30 na hizo zinazofuata jichungeni.
Na tukimalizia kabisa, labda the way kumnunulia mtu ambaye sio mtu wako zawadi siku ya Eid, labda nguo, ni sahihi pia ama sio sahihi?
Sio kosa.
Sio kosa.
Mnunulieni abaya, wanunulieni tu abaya za kutosha kabisa.
Ndio.
Unamnunulia kama rafiki, unamnunulia kama ndugu, unamnunulia kama zawadi.
Ndio.
Ina maana watu ndo mnyimane kisa umefunga au mnyimane kisa huyu mtu fulani. Wewe usimnunulie kama mpenzi, mnunulie, mpe zawadi akafurahi. Eid maana yake ni kusherehekea, kufurahi.
Ndio.
Kufurahi, kuzaliwa, kufanyeje. Sasa hii Eid al-Fitri, hii ni Eid ya kufuturu. Ndio maana asubuhi pale, maana yake wakati mkienda kuswali mkirudi mnarudi kufuturu. Eid al-Fitri, Eid na maana yake, si ndio bwana Sheikh Dalali? Ina maana yake kubwa. Lakini kama unamnunulia kwamba kwa niaba ya mpenzi, hilo kosa. Lakini kama unamnunulia akafurahi, mnunulie. Mimi hapa nawanunulia majirani, nawapa maabaya, nawapa madila, nawapa michele majirani zangu. Wafurahi. Kwa na wewe kama una rafiki yako, rafiki sio lazima awe mwanaume. Wako watu wana rafiki ambao ni wanawake, ni marafiki zao na hawajawahi kushare maungo. Nunulie, kuna tatizo gani?
Ndio.
Hamna tatizo, acheni haya mambo yenu.
Basi shukrani sana Sheikh.
Haya. Una simu yangu si?